Kama ilivyo kawaida nakuletea update pindi zinapokuwa zinatokea katika mitandao ya kijamii. Na kubwa zaidi na kuomba mtazamaji wangu hakikisha una subscribe. Ni kwamba katika siku za hivi karibuni tuliweza kuona kijana mmoja anaenda kwa jina la Issa Azam ambaye ni shabiki kindakindaki wa Diamondplatnumz akitabiri kwamba Diamond aliweza kusema kwamba mwaka huu hautapita lazima atafariki. Na hiyo ikahusiana kabisa na watu kusema kwamba inaonekana kabisa kwamba Diamond inaona kama anamuiga kama Ginimbi. Tunakumbuka Ginimbi kwenye kifo chake aliibuka mengi sana, ambapo watu walikuta jeneza kwenye chumba chake na aliweza kutoa mwongozo jinsi atakavyo zikwa na vitu kama hivyo na mali zake, mgawanyo wake. Ni kitu ambacho kiliweza kuwafanya watu waweze kuwa na mashaka sana na utajiri wake. Sasa issue hii imeweza kumkuta Diamond, ambapo sasa inaonekana kabisa kwamba ameshajitabiria kifo wazi wazi, na tayari inaonekana kabisa kwamba yale yalikuwa yanazungumzwa yanaelekea kutokea. Sasa nimeweza kupitia katika peji moja hivi na ambapo nikaja nikaona kwamba Diamond ni mgonjwa sana. Sasa nikajiuliza swali, hii taarifa hii itakuwa na ukweli wowote au la? Lakini sasa kitu ambacho kimeweza kunipa confidence na kuweza kuandika update hii na kuandaa update hii ni kwamba Diamond hapo awali Issa Azam kama nilivyokuambia alisema kwamba Diamond alimwambia na wengine walikuwepo na kusema kwamba kwa kweli mwaka huu anaona kifo chake kiko karibu, na kama binadamu unajua mtu akikwambia hivyo lazima kidogo ujisikie mnyonge, na akasema kwamba hapana, inabidi wewe usiondoke, basi mimi nitangulie kwanza afu wewe uje ufuate baadaye, kwa sababu akiondoka mtu kama Diamond tutakula wapi? Lakini sasa inasemekana kwamba utajiri wa Diamond, umaarufu wake Diamond unatokana na hizi nguvu za giza, lakini pia hii jamii ya siri inaenda kwa jina la Freemason. Kwa hiyo sasa hivi watu wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana Diamond kujitabiria kifo, na inaonekana kabisa kwamba Diamond muda si mrefu inawezekana akatoweka muda si mrefu, kwa sababu tunajua ile jamii kiukweli ukikosea masharti basi wanakuondoa wenyewe wanavyotaka wao. Na inasemekana kwamba Diamond ana mafuvu pale kwenye ofisi yake na vitu kama hivyo. Ni skendo ya kitambo sana, lakini mpaka leo watu hawajaisahau. Kwa hiyo hiyo inaashiria kabisa kwamba mwamba inawezekana kabisa atakuwa ameengage au amejihusisha na hii jamii ya siri Freemason ambao wanatoa utajiri wa kutisha, kwa sababu tunajua wasanii wengi wakubwa duniani wamekuwa ni matajiri wa kutisha na matajiri wa kutupwa wakiwa wameingia katika hiyo jamii, kwa sababu unapata kila kitu unachokitaka duniani. Unaweza kuwa na magari, unaweza kuwa na maisha ya kifahari, unaweza kuwa na pesa nyingi, lakini wao ndio wanaokusaidia upate hizo pesa kuliko tofauti na zile nguvu za kawaida za Mungu, za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Sir Diamond inasemekana hivyo kwamba mwaka huu lazima ataondoka. Sasa haijajulikana ataondoka kwa staili gani, au ni nani ambaye atakayemuondoa Diamond, au ni kitu gani hasa ambacho Diamond kilimfanya mpaka akazungumza maneno hayo. Sasa kitu ambacho nimekuja kugundua ni kwamba kwa sasa hivi taarifa niliyoipata na unaiona hapo, unaona kabisa Diamond wanasema tumuombe Diamondplatnumz, hali ni mbaya, maana yake anaumwa, maana yake hali ni ngumu, au sio? Kwa hiyo sasa hii inamaanisha kabisa kwamba Diamond yale yalikuwa yanazungumzwa na wadau na washikaji mbalimbali mtaani, au sio, popote pale, kuhusiana na kwamba Diamond ni Freemason, kwa sababu huko mtaani watu kuna baadhi ya watu hata ukiuliza wanakuambia bwana Diamond atakuwa amejiingiza katika hiyo jamii ya siri, japo hakuna mtu aliyethibitisha wazi wazi, lakini inasemekana kwamba utajiri wake na umaarufu wake unatokana na jamii hiyo ambayo inatoa utajiri wa kutisha duniani. Na tunaona kama mtu watu ambao walikuwepo huko na wakafariki, tunaona walikuwa wakijitabiria kifo kabla hata ya muda wao. Yaani mtu anakuta tu mtu anasema kwamba mimi nitafariki kipindi fulani. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa kwamba watu hao wanapoondoka, maana yake kabisa ni kwamba wanakuwa tayari washajitabiria kifo, maana yake utajiri wao unatokana na hii jamii ya siri ambayo inaenda kwa jina la Freemason. Kwa hiyo wewe kama mdau una lipi la kuzungumza kuhusiana na issue hii hapa kwamba Diamond amejitabiria kufa na sasa hivi hali yake ni mbaya sana, yuko kitandani na inasemekana kwamba muda si mrefu inawezekana akaondoka. Lakini pia tunaona kabisa kwamba mziki wake unapaa sana, yani amekuwa na nyota kali sana, na nyota hii watu wengi sana wanashindwa kuelewa kwamba imetokana na nini, au sio?
Kila kitu au chochote kinachofanyika katika industry ya muziki bila kumtaja Diamond, basi mambo hayaendi kabisa, kwa sababu Diamond mwenyewe ana nguvu. Akisema chochote basi watu wamekuwa wakimsapoti kwa nguvu zote, na hiyo inaashiria kabisa kwamba ana nyota ya kupendwa na watu tofauti tofauti kutokana na jinsi ambavyo wamejiweka na alivyojibrand. Lakini sasa ni kwamba kama Diamond amejitabiria kifo, basi 50-50 inawezekana akawa amejiunga kwenye jamii ya siri ambayo ukikosea masharti kidogo basi wanakuondoa. Lakini sasa kuna issue nyingine ambayo nataka niongezee kwa hapo ni kwamba Diamond alikuwa na mahusiano na Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady ni mwanamama tajiri na alikuwa na mume wake anaenda kwa jina la Ivan. Kwa hiyo jamaa huyo alifariki, lakini wengi walisema kwamba jamaa huyo alikuwa amejihusisha na jamii hiyo ya siri, na inasemekana kabisa kwamba Zari ndiye alimpa nyota Diamond na kuweza kuwa mtu mkubwa na kuweza kujibrand na kuweza kuwa tajiri. Na inasemekana kabisa hata yule rafiki yake Zari anaenda kwa jina la Zodwa ambaye mume wake ndio Ginimbi alifariki mwaka jana, kwa kuna viashiria kabisa kwamba Diamond naye pia yupo katika msururu huo huo ambao kunaonekana kabisa kwamba unatoa utajiri kwa masharti makali, na ukikosea kidogo basi unaweza ukaondoka jumla jumla. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimeweza kuandalia siku ya leo kuhusiana na update hii hapa. Lakini wewe kama shabiki una lipi la kuzungumzia kuhusiana na life la Diamond? Je, unahisi kwamba utajiri wake unatokana na nguvu za giza au mambo fulani fulani jamii ya siri Freemason? Inasemekana hata zile pete anazozivaa inasemekana kabisa kwamba ni za jamii hiyo na ametoa huko kwa sababu hizo pete ndizo zinazompa utajiri na kuweza kuwa nyota kila siku inayong'aa, au sio, bila kufifia. Lakini pia inasemekana WCB takriban watu kibao tu pale wamejiunga na jamii hiyo ili kuweza kupata utajiri wa haraka haraka, au sio? Kwa hiyo ni siku kumalizia maneno mengi, wadondosha maoni yako katika comment section, lakini pia usisahau kusubscribe.